Nipe mkono. Mkono.
Ngoja, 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 ngoja. Nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Hamna mamlaka ndani ya mji huu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, mmeshindwa. Nguvu za giza, mmeshindwa, mmeshindwa, mmeshindwa kwa jina la Yesu.
Nadhani umetusikia vizuri. Unapaswa kuondoka haraka. Sasa basi, wewe bado ni mtoto mdogo sana, afu ndakufinyanga finyanga tu. Unapaswa kuondoka upesi, na kama hutondoka basi wewe ni halali yangu.
Nilichowaambia toka mwanzo kwamba hapa sitaondoka. Nimetumwa na Mungu kuja kuhubiri habari njema, wachawi kama nyinyi mpate kuokoka na mrudi mbele za Mungu. Kwa hiyo hapa zozote mbinu mnazozipanga juu yangu hamtafanikiwa, kwa sababu Mungu aliyenipa mamlaka ya kuja mahali hapa yuko ndani yangu. Na ninawapa onyo haraka sana, mnatakiwa kubadilika, na msipobadilika na kuachana na tabia yenu chafu ya ushetani mtakufa wote.
Sijawahi kuogopeshwa na mtoto mdogo kama wewe. Bado wewe ni kima, unapaswa kunyonya kwa mamako, kisha ndio uje ongee na mimi ukishakuwa ukajua kutembea. Nadhani umenielewa Kasongo. Nadhani siku zote nasema kwamba ukikosa akili 100
Ukiwa na mbili huwezi ukaelewa.
Tondoke.
Kwa jina la Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kuu kama wewe Mungu. Haleluya.
Anọ m n'obi mgbawa, Chimo, anọ m n'obi mwute. Ụwa gbakọrọ m ọsọ, ha si na nne si isi, adị m ndụ na-esi ererere. Alili uwe gbukwanụ m, ọ bụ onye ka m mejọrọ n'elu ụwa? Ebee ka m ga-ebido?
Jamani. Wewe huyu ana matatizo gani?
Unaniuliza kwamba wewe uone kama kashakuwa chizi huyu. Eh? Nimemkuta huko majalalani. Yuko biza na kula vyakula vichafu.
We dada, dada. Mungu wangu nyie, kalogwa huyu nyie, kalogwa kabisa huyu, hebu muoneni jamani. Wewe utamng'ata sasa huyu jamani. Ah, jamani nyie, ndo nini sasa? Mbona watu hawana hata huruma jamani? Wanamlogea nini sasa huyu jamani nyie? Afu ndo kichwa cha familia na
Unaongea nini? Shuka chini kutusaidiane bwana. Ah!
Hapa mimi aja hapa shuji. Achojoa mimi, atunya mimi.
Pole sana Salome. Binadamu tumeumbiwa matatizo. Dada yako anapitia wakati mgumu sana. Najua kabisa sio bure, lazima kuna watu wamemchezea. Cha kufanya sisi inabidi tuhangaike kwa baadhi ya watu ili tujue ni namna gani dada yako atakuwa salama, na kama itakuwa ni uchawi uliotumika hapa, basi wao kama wanatumia uchawi, mimi nitatumia ngumi. Ngumi mdundo, ngumi mashine. Nitajua tu shida ni nini. Kwa wewe hata usijali. Sawa, usilie. Mganga, tumemleta ndugu yetu. Alipata matatizo ya uchizi ghafla na hajawahi kupata kitu kama hiki hapa kabla. Kwa tunahisi kabisa huenda atakuwa amerogwa. Ndio maana tumemleta hapa ili uweze kutusaidia. Tunaomba utuangalizie nini shida.
Hilo ni tatizo dogo sana. Chungu changu hakijawahi kunidanganya. Wacha nitizame, kisha nitajua kwamba ni kitu gani ambacho kinamsibu au ni nani aliyefanya tukio.
Sawa mganga, naomba umsaidie dadangu. Kama unavyoiona hali yake, yaani chizi kabisa, naomba umsaidie.
Namna gani ile? Sawa Samile, hapa mimi nimekuja na hasira. Nilikuwa nakuomba chonde chonde usimtibu huyo demu. Huyo demu mimi kila nikimtongoza nikatalia, sawa. Kwa hiyo nimemfanya hivyo kumpa adhabu, lakini mimi nitamhurumia, au sijali, sawa. Usimsaidie, sawa Samili.
Tatizo lenu nitawasaidia, ila masharti yangu mtayaweza?
Ndiyo mganga, tutaweza.
Mnapaswa mlete ng'ombe. Huyo ng'ombe anapaswa awe na madoa matatu. Doa la kwanza liwe jeusi, doa la pili jekundu, na doa la tatu jeupe.
Mganga, samahani. Sisi hapa labda tukwambie tu, hatuna uwezo wowote ule pale. Maisha yetu ni magumu. Mganga, ng'ombe. Mganga, ukweli sisi hatuna uwezo.
Huyu kanichukiza sana. Anasubutu vipi kunipiga konzi tena kwenye kichwa changu? Sasa angekuwa mwanaume ningemtoa busha.
Tunaomba tusamee sana mganga. Tusamee.
Sasa kwa kuwa mmenikasirisha, inabidi mkalete ng'ombe pamoja na mbuzi mweupe na mweusi.
Mganga, hatuna uwezo wa kuleta hivyo vitu vyote. Tunaomba basi hata utupunguzie masharti mganga.
Toka! Toka! Nasema toka!
Oya, tokeni humo ndani. Mwamba nimefika sasa. Naona mmeshikashika sana sasa, mmeshika pasiposhikika. Mnakuja kushika sehemu ambazo ni hatari kabisa katika maisha yenu. Hebu tokeni ndani kabla sijabadilika hapa. Nimesema tokeni ndani humo. Oya! Tokeni humo ndani. Naona mmenichokonoa sana sasa, inatosha. Nyie mnajikuta miamba hapa kwenye hichi kijiji, si ndio? Mna mwamba gani zaidi ya ushirikina tu mkubwa? Mnajifanya nyie ndo watawala. Sasa mwamba nimekuja nimesema tokeni humo ndani. Toka humo ndani. Oya! Aha. Wewe si ndo mganga wewe? Kumbe ulikuwa ni mnafiki, si ndio? Ndio maana unatupa masharti magumu ambayo hatuwezi kuyatimiza ili mradi tu ndugu yetu aendelee kuwa chizi, si ndio? Sasa naomba unisikilize kitu kimoja. Mimi hapa sijaja kuchekesha. Ninachokitaka hapa ndugu yangu apone tu. Na wewe mtu mzima ovyo. Yaani wewe ndo unajitia mwamba kwenye hichi kijiji, si ndio? Unajiona wewe ndio umefika hapa. Unajiona hakuna mtu wa kukusumbua. Sasa leo nimejitokeza mimi mtu wa kukusumbua ambaye ndo nasumbua hichi kijiji na nasumbua wachawi wote. Kama nyinyi mnatumia uchawi, basi mimi natumia ngumi. Ngumi mdundo, ngumi mashine, aka kistopa. Sasa naombeni mnisikize kitu kimoja nyie. Nyie, mimi kama mnifahamu, mimi ndo naitwa Mwandola ambaye nimetoroka vitani wakati watu wanatumia magobole, mabunduki, mabomu. Mimi natumia ngumi yangu tu. Ngumi mdundo, ngumi mashine, aka ngumi mdindi, aka kistopa. Asipopona ndugu yangu siku ya leo kabla jua lijazama, ndio mtaitambua rangi yangu ya pili.
Yaya, baluza baluza,
Huyu kijana kimemlamba. Yaani kwa Kiswahili kimemlamba, kwa Kiingereza je?
ameamnya.
Hivi ni mimi nilikuwa naongea maneno kama yale pale kwa watu hatari kabisa, yaani wachawi wanaoogopeka katika hichi kijiji, wachawi ambao wakikutana na mtu, mtu anakimbia.
Maisha. Ulisema ngumi yako mdundo. Sasa hii hapa inaitwa Bomboka.
Lakini sio mbaya. Kuna muda inabidi tuonekane na sisi kama tunaweza. Tusikubali kuwa wanyonge kila siku. Na mimi sitawachekea, bali nitawaonyesha kuwa naweza. Na nilichokigundua mimi, ukiwachekea ndipo wanapokutisha. Nadhani kuanzia sasa hata wao wananiogopa. Maana yule mganga mwingine Black Black anajiita sijui Samili, alikuwa anatetemeka kidogo mpaka ajikojolee. Mimi ni mwamba Mwandola. Hamna kitu.
Ah, maskini we. Nimefurahi kwa kweli kukuona pacha wangu. Ah, tumefanana mwe. Oh, unajua ni miaka mingi hatujaonana toka tumepozana tukiwa wadogo wadogo mpaka leo tumekutana ukubwani. Ni jambo zuri, lakini kitu kinachoniumiza ni kwamba mmekuja kwenye kijiji hiki bila taarifa yangu, hali ya kuwa unajua pacha wako niko kwenye kijiji hiki. Hiki ndo sijapenda. Na kitu kingine kinachonisikitisha ni kwamba kusikia umekuja kwenye kijiji hiki alafu umekuja kutangaza habari za Mungu. Sijui umewaza nini na umefikiria nini na nani aliyekutuma kuja kutangaza habari za Mungu kwenye kijiji hiki? Hali ya kuwa kijiji hiki hakuna msikiti, hakuna kanisa, wala hakuna mchungaji wala shehe. Hivi haoni kama unakuja kujitafutia kifo? Mimi sipendi kupoteze, umeelewa? Sipendi kupoteza. Nachokitaka wewe urudi huko ulikotoka. Umeelewa? Ni mimi nimefurahi kukuona pacha wangu, lakini haraka sana inabidi urudi ulikotoka kwa sababu huko atakuua. Umeelewa? Hii inawezekanaje hii? Inawezekanaje ufanane na mimi? Na mbona toka nazaliwa siye kuambiwa kama mimi nina mapacha? Tumezaliwa mapacha. Hii sijaielewa kabisa hii. Sawa. Umesema kwamba sisi ni mapacha, si ndio? Unaweza kuniambia kipindi chote hiki ulikuwa wapi? Na ni kwa nini pia sikuweza kuambiwa na wazazi wangu kama mimi na wewe tumezaliwa pacha? Lakini sawa, nimefurahi kukuona pacha wangu. Nadhani ni jambo jema na la baraka mapacha wakikutana, hasa baada ya kuwa hawatambuani na kujuana. Sawa. Ama kweli hii ni baraka kubwa sana kukutana na pacha ambaye ulikuwa umfahamu na toka mnazaliwa hujawahi kumuona. Labda pengine ndio maana Mungu amenileta kuhubiri habari njema katika kijiji hiki. Huenda alitaka tuweze kufahamiana na pacha wangu. Basi kwa kuwa ni baraka kubwa kukutana na pacha wako ambaye mmefanana copyright, basi tupeane mkono wa baraka. Ah, ngoja ngoja ngoja. Ah, sikiliza, umeelewa? Mambo ya kupeana mikono, mambo ya kizamani, umeelewa? Kijiji hiki si hatupeanagi mikono, tunasalimianaga basi na kuemeisha. Wewe usijali. Mimi na wewe si pacha.
Kwa kama mimi na wewe ni pacha na hatukuwahi kuonana hapo kabla, basi hatuna budi kupeana mkono, tena ikiwezekana kukumbatiana kabisa. Eh? Nipe mkono. Mkono. Ngoja, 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 ngoja.